Ikiwa 2070 sitakuwepo, usisite kuwaambia wajukuu. Waambie wajukuu, najua watakuwa na shauku ya kujua yupi alikuwa kiongozi wa Libya, Kanali Muammar Gaddafi. Leo kwenye The Profile tutakwenda kuikumbuka hotuba iliyosononesha watu wengi sana mwaka 2011. Hotuba aliyokuwa kiongozi wa Libya Kanali Muammar Gaddafi aliandika siku chache kabla ya kifo chake. Jina langu naitwa Erimas na hii ni Manara TV. Gaddafi anaanza hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takriban 40 ama ilikuwa zaidi, sikumbuki. Nachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule. Na kila walipohisi njaa niliwapa chakula. Nilifanya Benghazi kutoka jangwa kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani, alipomuua binti yangu niliyemwasili. Alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima maskini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika fedha kupitia AU. Nilifanya kila nililoweza kuwafanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambapo watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka. Lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba ya vyumba 10, nguo mpya na fanicha nzuri hakuridhika. Alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa wabinafsi walihitaji zaidi. Hivyo wakawaambia Marekani kuwa wanataka demokrasia, eti na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji ambapo mbwa mwenye nguvu zaidi wala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia. Wakasahau hata Wamarekani hawakuwa na huduma za afya za bure, dawa za bure na elimu za bure na chakula cha bure. Huduma hizi za bure zilipatikana Libya tu. Nchini Marekani mtu masikini tena fukara hana cha bure, labda awe ombaomba au avuje jasho kuhemea. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Salah el-Din. Wakati Nasser anapigania mfereji wa Suez kwa watu wake, nami nilikuwa napigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni wanaotuibia. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Obama anataka kuniua ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu na huduma zetu za bure za afya, huduma za bure za elimu na chakula chetu, na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani wa kuiba uitwao ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanatawala mataifa, wanatawala dunia, na watu wanaishia kuteseka. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu. Lazima niwe na msimamo, na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yalifanya nchi yetu kuwa na ardhi yenye rutuba, chakula bora na huduma bora za afya. Mapenzi ya Allah yaliwezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa ili kuokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu, acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu kwa dunia kuwa nilisimama kupinga uvamizi wa NATO. Nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za magharibi na nia mbaya za kikoloni. Na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka na dada zangu Waislamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida na kwenye mahema. Siwezi kusahau maisha yangu ya utotoni kule Sirte. Sikutapanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu, na kama alivyokuwa Salah al-Din, kiongozi wetu katika Uislamu, nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na sehemu kubwa niliwapa wananchi. Watu wa magharibi wameniita kichaa, Eti mwenda wazimu, lakini wanajua ukweli kuwa mimi si kichaa wala mwenda wazimu, ila waache waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu na dira yangu, na imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tubaki waaminifu na tuwe huru. Akamalizia kwa kusema Muammar Gaddafi. Hii ndiyo ilikuwa hotuba ya Kanali Muammar Gaddafi. Libya chini ya Gaddafi haikuwa ya kuzimu kabisa kama ulimwengu umefanya kuamini. Wananchi hawakuwa na anasa ya kupiga kura, lakini Gaddafi alihakikisha wanakuwa na maisha ya hali ya juu ili kufidia uhuru ulionyimwa. Je, hii ilitosha kusema kuwa Gaddafi alikuwa ni dikteta? Hilo ni jambo la msingi, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Libya ilikuwa ni mahala pazuri pa kuishi na Libya ilikuwa na miradi mikubwa. Elimu na matibabu vilikuwa bure. Chini ya Gaddafi, elimu na huduma za afya zilikuwa bure kwa wote. Libya kulikuwa hakuna riba kwenye mikopo. Benki zote Libya zilikuwa za umma na mkopo ulitolewa kwa raia wote tena bila riba. Gaddafi alisisitiza kwamba wazazi wake hawatapata nyumba nzuri hadi raia wote wa Libya wawe na makazi. Baba mzazi wa Gaddafi amefariki wakati yeye, mke wake na mama yake wakiishi kwenye hema. Kabla ya Gaddafi kulikuwa na asilimia 25 tu ya raia wote waliokuwa na elimu, lakini baada ya utawala wa Gaddafi asilimia 87 walikuwa na elimu. Elimu na huduma za afya, matibabu nchini Libya zilitolewa bure. Kama mwananchi wa Libya aliyehitaji kujishughulisha na kilimo alipatiwa ardhi, nyumba na mbegu na mahitaji mengine yaliyohitajika. Kila raia wa Libya aliyenunua gari, serikali ilimuongezea nusu ya bei ya gari. Means kama gari limetozwa milioni 5, basi raia alilipia shilingi milioni 2,500,000 na kiasi kingine kililipwa na serikali. Bei ya petroli nchini Libya ilikuwa ni dola za Kimarekani 0.4, na wakati huo Libya ilikuwa haina madeni ya nje na ilikuwa imehifadhi dola za Kimarekani bilioni 150 kama reserve kwa ajili ya nchi hiyo ya Libya. Kila mwananchi wa Libya aliyekosa ajira baada ya kuhitimu kulingana na kiwango cha elimu alichofikia, serikali ilimpa mshahara unaokaribiana na mtu aliyeajiriwa mwenye elimu sawa na alionayo yeye. Kila mwanamke aliyejifungua Libya alipewa kiasi cha fedha kujikimu kwa ajili ya kumlea mtoto wake mpaka atakapokuwa. Waambie wajukuu kuwa kama huu ulikuwa ni udikteta, basi wanademokrasia wote hawatakwenda motoni. Endelea kuwasisitiza wajukuu kwamba waendelee kuipenda nchi yao, tena waipende na wahakikishe kuwa amani ndio msingi wao wa kila kitu, kama ilivyokuwa nguzo ya muhimili wa nchi, maana vita sio lele mama. Tena waambie wajukuu kwamba mwanajeshi hafii kwenye maua, bali anafia vitani akiwa na mtutu na bunduki yake mkononi. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni The Profile. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Manara TV.